Wewe ni brother na una experience na hivi vitu brother. Wewe unalionaje hivi kwa Harmonize kwa upande wake?
Siwezi kuongea chochote kwa kweli. Kwa mimi influencer mkubwa ninaojitambua, siwezi kuongea chochote kwa pande mbili zile. Tuangalie tu wanaoshabikia basi. Kwa mimi influencer mkubwa siwezi kuongea chochote. Hilo nimejivua.
Ikatokea Harmonize amepigwa, utajisikiaje brother?
Vitu vya kawaida, ndio maana nakwambia siwezi kuongea chochote. Unaona unarudi kule kule, siwezi kuongea chochote. Mimi wala hata wakipigana sipo huko. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote. Sawa, mimi lakini wewe naweza nikakupiga.
Huwezi kuongea chochote.
Siwezi kuongea chochote. Harmonize mdogo wangu, huyu nani Msambaa rafiki yangu ananipigiaga sana, anatakaga magari Mwakinyo. Brother Dotto, gari gani hapo ipo ya bei rahisi hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote pande zote mbili, wale wote ni wanangu wa faida.
So ina maana mpaka sasa Mwakinyo amenunua magari mangapi kwako Dotto?
Vitu hivyo havitakiwi, mwenyewe hataki labda utangaze. Yule Mwakinyo ana hela, ananunua vitu vingi, tuseme magari, ardhi, nyumba huko. Sema yule kwa sababu Muislamu vitu vyake vinaenda kidini kimya kimya. Usimtangazie mtu mali zake bila yeye kutaka bwana.
Na inasemekana umeoa kule, pengine ni Bwashe.
Bwana, mwache hivyo vitu bwana. Wale wote ndugu zangu, Waislamu wenzangu wale.
Okay. Okay, so neno moja tu kwa mashabiki zako, namna biashara kwa Issa Tambuu vitu kama
Jamani, mkaribie kwa Issa Tambuu mzee wa magari, tuna vibunju. Ngoja niwaonyeshe vibunju vimekuja. Vibunju vimekuja sasa. Mlikuwa mnanisumbua sana wateja zangu. Mfalume, niko kwenye ufalume wangu. Vibunju vimeleta hivi hapa jamani. Wateja wengi mlikuwa mnalalamika ugumu wa maisha, utafutaji, msakaliziki ya choki. Hivi hapa vigari vya kuendea kwa waganga, vigari vya kisinichi, vigari vya kupitishwa mke wako hapo hapo ukiwepo. Hivi hapa nimevileta. Vibunju nimevileta sasa hivi, nimekasirika. Nimeamua sikukuu nikuleteni vibunju hivi hapa. Vyote mwaka mbele, vigari visinichi, vigari vinaongoza kwenda kwa waganga, vigari unaweza kupitishwa mke wako hapo hapo usione. Yaani hivi vigari vina kila miundombinu, slogan zote. Yaani hivi vigari akili yake kama Mandonga yule bondia. Hivi hapa. Sogea, niko kazini hapa. Vibunju hivi hapa jamani. Vibunju vimeingia jamani, ninavyo hapa kwa Issa. Kwa hiyo sasa hivi siuzi gari yoyote, nataka mje mchukue vibunju hivi. Usiongee vitu hivyo bwana. Dunia haitaki matashtiti. Akiniita mdogo wangu Ally Kiba nitaenda. Sawa bwana. Nitamsikiliza, nitafanya naye mipango. Sawa bwana. Si ndio wasanii wakubwa dunia hii wanaongoza kuichangamsha dunia. Sasa wewe ukiitwa na Ally Kiba utagoma kwenda? Utagoma? Utagoma na kichogo chako hicho. Msanii yote unampa respect bwana. Sawa, msanii kama msanii ni kama jina zito. Kwa hiyo huwezi kumchukia mtu yoyote. Yule tayari tajiri Ally Kiba. Si unaona kaanzisha redio yake Crown, bado ana vitu vingi, ana miradi yake. Kwa hiyo Ally Kiba ni mtu wa kupongezwa, apewe maua yake. Kwa sababu ajira zitakuwa nyingi, tusitegemee sehemu moja. Na ndio maana tunaambia kila siku mziki hauko sehemu moja. Sawa, msikalili maisha. Kwa hiyo tulijua kama Ally Kiba atafungua redio yake Crown. Sawa basi tunampongeza, ajira zimetoka. Watu wengi wameajiriwa pale kwenye kampuni yake Crown. Hata wewe ukienda unapata ajira kwa Ally Kiba. Maisha yanaendelea. Kuliko ulikuwa unategemea sehemu moja. Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo ni faraja hiyo. Kachangamsha dunia, kachangamsha mkoa wa Dar es Salaam.